Zuchu ametuma lawama kwa Rema kwa kutoa wimbo ambao umefanana idea na wimbo wake yeye Zuchu ambao bado hajautoa. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutuma lawama hizo kwa Rema na aliweza kujisifia yeye kuwa na producer mkali sana wa Singeli kiasi kwamba anaweza kufikiria idea ambazo zinafaa, yani anaweza kufikiria idea ambazo watu ambao wametuzidi sisi kimuziki hapa Bongo na wao wanafikiria hizo idea na wanafanya. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutuma lawama hizi kwa Rema kwa wimbo wake ambao ameutoa hivi hivi juzi tu ambao unafahamika kama Kelebu. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story aliweza kuandika kwamba music is a language which speak to many. Nimeamini mimi na producer mkali sana wa Singeli. Tuna wimbo ndani ambao juzi Rema katoa Kelebu, na tunafahamu wimbo ambao Rema ameutoa Kelebu unafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii hususan nje ya mipaka ya 255 huko Marekani. Akaendelea kusema kwamba imebidi tuulizane, mbona tumegongana idea? As a sole producer I know our idea was original. Nikasema basi Tanzania ina vipaji sana kiasi tunaweza kuwaza sawa na waliotutangulia. I am so proud for our producer. Tunakuwa our time is now. Sasa kitu ambacho watu wengi wakawa wanajiuliza kwa Zuchu baada ya kuandika haya katika Insta story yake, kuwa Zuchu anatafuta kisingizio kwa sababu ameona wimbo wa Rema Kelebu umefanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na ni wimbo fulani hivi ambao una idea ya kipekee yake peke yake. Kama bado hujausikia huo wimbo basi fanya utafute, unaitwa Kelebu. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Zuchu baada ya kuona huu wimbo umefanya vizuri, labda ameweza kucopy idea then anatafuta sababu hata akiwachia huu wimbo ionekane kwamba alikuwa nao kitambo tu ndani, lakini sasa alichelewa kutoa, Rema akawa amemzidi. Ama ni kweli maneno ambayo Zuchu anayasema ni sahihi, kwa sababu mziki wetu hapa Bongo sasa hivi ni mziki ambao unafanya vizuri sana na kila siku maproducer wanaumiza kichwa kutafuta idea ambayo itakuwa ya kitofauti. Na isitoshe amesema kwamba ni producer ambaye wa Singeli ambaye alimtengenezea wimbo ambao na idea imefanana sana na wimbo wa Rema ambao unafahamika sasa hivi kwa jina la Kelebu, unafanya vizuri sana. Sasa watu wakawa wamekuja kwenye comment, kila mmoja akawa anazungumza the way ambavyo yeye amefeel na kumwelewa Zuchu ambacho amekiandika. Na wewe una uhuru pia wa kudrop comment yako hapo chini kwa jinsi ambavyo umefeel na kuelewa kitu ambacho Zuchu amekiongea, kwamba Zuchu anatafuta sababu ama ni kweli Zuchu idea ya wimbo wa Kelebu umefanana nayo. Inawezekana iko kitu kabisa kinawezekana, kwa sababu idea kila mmoja anawaza, japokuwa yani ni tofauti watu kuwaza idea ambayo inafanana, lakini kila mmoja anawaza, hata kama haijafanana sana, basi kuna namna fulani hivi inaweza ikafanana. Sasa una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini, nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Rameli. Thank you, tukutane katika